Kwenye upande wa Wizara ya Afya mmefanya kazi nzuri sana, na waziri ameeleza hapa, kazi ni nzuri, lakini lazima tukubali kwamba CORONA bado ipo na kwamba sisi wa Tanzania lazima tuendelee kuchukua tahadhari. Imepungua ni kweli, lakini tahadhari lazima tuendelee kuchukua. Na ugonjwa huu ni vita, na katika vita kuna mbinu nyingi. Niwaombe Wizara ya Afya, naibu waziri, katibu mkuu na watendaji wengine wote, msikubali kuona mnaletewa vifaa vya kupambana na CORONA vinavyogawiwa kwenye taasisi na watu mbalimbali. Jana nilimuona wa NIMR anasema anapokea sijui vifaa gani. Vitu hivi hapana. Kama ni kupokea kifaa chochote cha kupambana na CORONA, lazima kipitie Wizara ya Afya na kiwe checked. Sio mtu amekaa huko ana kitaasisi chake, tunaomba michango mingine ya watu ya kupambana na CORONA. Kuna mahali fulani walikuwa wanaitisha mradi, tutachangia hivi. Hapana, hii ni vita. Katika michango hiyo unaweza ukaletewa hata barakoa zenye CORONA, na hasa kwa sababu trendi yetu inaenda vizuri, na trendi hii inaenda vizuri kutokana na hatua tunazozichukua. Yako mengi tunayoyachukua, mengine wala hatuyatangazi. Vya bure vibaya. Na ndio maana nawapongeza sana Wizara ya Afya na watendaji wengine, kwa sababu barakoa sasa hivi zinashonwa hapa hapa na Jeshi la Wananchi inafanya kazi nzuri sana. PPE zinashonwa pale Muhimbili na ni very cheap na very durable. Nilifikiri huu wakati wa fedha zile tulizopewa za Global Fund zitumike kutengeneza vifaa vyetu wenyewe. Kwanza vitajenga ajira, vitacreate ajira, lakini pia tutasave fedha na zitatumika kwa watu wengi. Kwa hiyo niwaombe sana Wizara ya Afya, naibu waziri huko hapa, waziri upo, katibu mkuu mpo, kalisimamieni hili. Na kwa mtu yoyote atakayepewa mavifaa ya kuzuia CORONA halafu mkayapima yakakuta yana CORONA, huyo mtu apelekwe kwenye kesi ya jinai, hata ya mauaji kama wauaji wengine. Kwa hiyo watendaji wajiepushe kupokea pokea. Na ndio maana umemwona waziri hapa amezungumza, tunataka hela. Tutatengeneza barakoa zetu wenyewe, tutanunua vifaa ambavyo tunajua vimekuwa tested na kwenye maabara yetu na kujua hiki ni kifaa kweli kinachofaa kwa ajili ya matumizi ya Watanzania. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kwenye hili tuchukue tahadhari kubwa. CORONA inashuka chini, inaelekea kuisha, lakini tusije tukapandikiziwa CORONA kwa uzembe wetu au kwa uzembe wa mtu yoyote. Mtu akitaka kusupply kitu chochote msaada, hatukatai. Peleka Wizara ya Afya. Pale kuna wataalamu watafanya assessment ya kila kifaa. Kama ni kits zitafaniziwa na ndiyo ipo pale Wizara ya Afya kwa ajili ya kulinda afya zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri kalisimamie hili, naibu waziri kalisimamie hili, katibu mkuu kalisimamie hili. Vya dezo vinaua. Tunahitaji misaada na tunawashukuru sana ambao wameamua kutusaidia, kwa mfano wanaotusaidia kwenye education kama ulivyozungumza Profesa. Naomba wafikishie salamu za shukrani nchi ya Canada, European Union na wengine wengi watakao kuwa wanajitolea kwa ajili ya kutusaidia. Lakini kile watakachokuwa wanatusaidia ni lazima tukipangie mikakati ya kuweza kuleta manufaa ya kweli. Na waziri ufikishe shukrani nyingi kwa Global Fund kwa kutoa hizo fedha.
Zitasaidia kujenga uchumi wetu. Huu ni wakati wa vita kama zilivyo vita nyingine. Ndugu zangu, tumeeleza hali ya ugonjwa huu wa CORONA imeshuka sana. Jana nilipita Singida, mkoa mzima ulikuwa na wagonjwa watatu, nao wanaonekana tu ni positive, lakini wangeweza wakawa wameondoka. Kwa hiyo wanasubiri tu wapimwe wakawe negative waondoke. Kwa hiyo rate imeshuka sana. Nimetembea kwa gari kutoka mkoa wa Geita mpaka hapa Dodoma. Nimecheki watu njiani, watu wanajishughulisha na shughuli zao, wanalima, wanafanya nini, wako very aggressive, na hiki ndicho tunachokitaka kwa ajili ya kujenga uchumi wetu. Sasa kutokana hii hali kwamba inaenda vizuri na Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa, tumeamua sisi kama serikali vyuo vyote vifunguliwe tarehe 1 mwezi wa 6 2020. Kwa hiyo niwaombe wizara zinazohusika, hasa Wizara ya Elimu na Wizara ya Fedha ambayo inahusika sana katika kutoa mikopo kwa ajili ya wanafunzi. Leo ni tarehe 22, si